Kocha Pitso Mosimane hatimaye amefika, amekaa ndani kwa muda mrefu lakini hatimaye ametoka. Tunazungumza naye hapa kujua sasa mapokezi ameyapokeaje.
Marek, what were your improvements in the squad?
Hello, how are you? Karibu sana. Karibu. Noor, where's the bus? Ina? Ina? We talk at the press conference, okay? We are welcome. Thank you. Thank you. It's going to be a difficult game. Simba beat us last year, so maybe we correct it, okay? Thank you very much.
Naam, huyo alikuwa ni kocha wa National Al Ahly, hajataka kuzungumza maneno mengi, lakini ametuahidi kwamba atazungumza kupitia press conference ambayo itafanyika siku moja kabla ya mechi. Amezungumza kabisa kwamba hataweza kuzungumza chochote kinachohusiana na benchi la ufundi na kuhusiana na mbinu na plani zake zote alizokuja nazo kwa kabili Simba. Alichotuahidi ni kwamba ataongea wakati wa press conference pale katika uwanja wa Mkapa. Ila alichozungumza kwamba anashukuru kwa kukaribishwa vizuri, lakini amefurahi pia kuwepo Tanzania. Huyo ndio Pitso Mosimane, kocha ambaye ni maarufu na anazungumzwa sana katika soka la Afrika katika kipindi hiki ambacho anafanya vizuri. Pia amefanya kazi akiwa na Mamelodi Sundowns, aliwafunga Al Ahly akapata jina kubwa sana barani Afrika, lakini kwa sasa ni kocha wa National Al Ahly ya Misri na anafanya makubwa. Tumemwona akiwa na kwenye kombe la dunia la vilabu, amefika hatua ya mshindi wa tatu, amecheza na Bayern Munich katika hatua ya nusu finali licha ya kufungwa, lakini ameonyesha upinzani mkubwa na ameonyesha ni namna gani Afrika inaweza kushindana katika soka la kimataifa. Kwa hiyo huyo ndo Pitso Mosimane ambaye watu hawamjui, unaweza ukamzumu vizuri watu waendelee kumuona Pitso Mosimane ambaye anazungumzwa sana, lakini pia ni moja ya makocha maarufu sana katika bara la Afrika. Na sasa hivi ndo anaenda kwenye gari tayari kwa kwenda hotelini, gari yake ambayo ameandaliwa bado hajaingia kwenye gari, lakini ndiye anayeingia kwenye gari sasa hivi. Gari la wachezaji lipo hapa, nafikiri wanawekana sawa ni namna gani anaweza kuondoka hapa katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Kumbuka kwamba Simba washawahi kumfunga National Al Ahly katika mchezo wa mwisho hapo katika uwanja wa Mkapa, lakini ikiwa na kocha tofauti na Pitso Mosimane. Sasa mimi sijui kitatokea nini, lakini Pitso Mosimane ni moja ya makocha ambao wanazungumzwa, lakini pia chochote uwanjani kinaweza kutokea. Dakika 90 ndio mwamuzi wa mwisho. Hapo wanajaribu kuzungumza mara ya mwisho kuona namna gani wenyeji wake wamempokea na wanampa maelekezo namna ya kuondoka hapa, lakini ni gari gani aingie. Naam, anaingia kwenye gari la wachezaji wengine ambao waliingia hapo mwanzo tayari kwa safari ya kuendelea kupumzika hotelini. Huyo ni Pitso Mosimane, raia wa Afrika Kusini, Mwafrika aliyepata nafasi ya kuifundisha National Al Ahly. Nikizungumzia Mwafrika kwa maana ya mtu mweusi ambaye amepata nafasi ya kufundisha klabu kubwa Afrika. Sio klabu kubwa tu Afrika, bali ni moja ya klabu kubwa duniani zenye historia kubwa katika historia ya soka. Kwa hiyo huyo ndio Pitso Mosimane, na mapokezi ndio kama ameishia, watu wote wameshaingia kwenye gari tayari kwa safari ya kuondoka hapa kuelekea hotelini, tayari kwa maandalizi ya mwisho ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly. Mchezo utapigwa katika uwanja wa Mkapa majira ya saa 11 jioni. Kwa hiyo ili kumuona vizuri, kumsikia Pitso Mosimane atazungumza nini, tukutane kwenye press conference. Tutawaletea sisi kama Shutikali, tutawaletea kila kitu kinachohusiana na mchezo huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Simba dhidi ya Al Ahly. Hayo ni magari kama mwanzo ambavyo nilikuelekeza. Haya ni magari ambayo yameandaliwa kwa ajili ya msafara huu wa National Al Ahly, kwa sababu wamekuja kama timu na timu ni kubwa, kwa hiyo imekuja na watu wengi, maofisa wengi, wachezaji wengi, kwa hiyo isingetosha tu kupanda basi moja kubwa. Baadhi ya magari madogo yamepakiwa hapa kwa ajili ya maofisa au uongozi wa juu wa klabu ya Al Ahly. Nilikuambia mwanzo wamekuja na mizigo, kwa hiyo unaweza ukaona Hata viongozi pia wamekuja na wakiwa wamejikamilisha, nao wana mizigo yao wameingiza kwenye magari yao, licha ya kwamba wachezaji walikuwa na mizigo yao kama wachezaji, lakini na viongozi pia, kwa sababu wana vitu vyao ambavyo maybe wanaweza kaa wanavitumia katika kipindi hiki ambacho watakaa nchini kwetu Tanzania. Yes, hilo ndo basi, na wanamalizia taratibu za mwisho kabla ya kuondoka hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam. Mapokezi yamekamilika na sisi kama Shutikali tulikuja tukakueleza kila kitu kutokea hapa. Haya ni mapokezi ambayo tuliwaambia tangu mwanzo kwamba Shutikali tutawaletea kila kitu ambacho kinajiri hapa katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere. Kwa hiyo tutazungumza na wadau, baadhi ya watu ambao wamebahatika kuja kushuhudia mapokezi yao, wao wamepokeaje, wao kama Watanzania au mashabiki wa mpira, mapokezi haya wanazungumziaje, lakini pia mechi yenyewe wanazungumziaje. Kwa hiyo mimi ngoja nikupeleke kwa baadhi ya wadau tuone wanazungumzia vipi. Bwana, mambo vipi bwana?
Safi tu kwema.
Umeshuhudia mapokezi ya Al Ahly leo, pengine kama Mtanzania umeyaonaje?
Nimefurahia sana uwepo wao na tunatarajia kwamba watacheza mchezo mzuri.
Mapokezi haya pengine Watanzania wanaweza kayapokea kwa utofauti, kwa sababu mara nyingi timu za Tanzania zinavyoenda kwa nchi za wenzetu mapokezi hayawi hivi, lakini tumeona Simba wamewapokea katika utulivu mkubwa, Al Ahly hawajatoa malalamiko yote, na kocha hapa amezungumza kwamba amefurahi mapokezi na kila kitu, mazingira yamekaa vizuri. Wewe kama mdau au mpenzi wa mpira wa Tanzania unahisi kwamba mapokezi ambayo yanapokea hapa tunakosea kwa upande mmoja au mwingine?
Hapana, hapana, mapokezi yameenda sahihi na wamefurahia kufika Tanzania na tunatarajia kwamba itakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kabisa.
Turudi kwenye mchezo wenyewe. Simba Sports Club anakutana na Al Ahly Februari 23. Mchezo wa kwanza Simba waliibuka na ushindi wa goli 1-0, lakini kocha hakuwa kocha huyo ambaye anazungumza kwamba ni kocha mkubwa barani Afrika. Kwa namna kikosi cha Simba ambacho nakiona, tutarajie matokeo ya aina gani?
Hapo siwezi kusema kwa sababu timu zote mbili zimejipanga, ila nahisi kwamba patakuwa na kuchuana sana.
Pengine tunaweza tukashuhudia michezo bora katika bara la Afrika katika kipindi hiki kwa maana ya msimu huu.
Kweli kabisa.
Oya, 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 wanakuja hao mwanangu. Unazingua. Oya, huko na ndio huyo.
Wa kimataifa wa Julius Nyerere
Washa, washa, washa.
Ni mchezaji Bwalya.
Bwalya, mambo vipi mwanangu? Fresh, karibu sana.
Asante mwana. Chabwino. Welcome to Tanzania.
Oya, huyu ni mwanao nini?
Mimi naongea nishakaa kwa miaka 20 mimi.
Usha?
Nishakaa Zambia miaka 20 hapo kama mimi Zambia.
Shukran.
Mimi nikwambie kwamba Shutikali tumemaliza kila kitu ambacho kilitufanya tuje hapa na kila kitu ambacho unastahili kukipata. Bila shaka uhitaji kuunganisha doti, kila kitu kiko safi. Subscribe Shutikali uendelee kupata matukio yote kuelekea kwenye mechi au matukio yote ya michezo nchini Tanzania.